Mauti pia inaweza ikasikia mtu akisema mimi nitakufa, kwa sababu ni roho kamili na inasikia kile chochote ambacho unakisema. Nikienda tena kuzimu sasa, kuzimu nayo, tunapozungumzia neno kuzimu, ni mahali ambako tayari shetani amewateka watu na kuwaweka pale. Ndio sababu umeona nimeita mauti na kuzimu. Majeshi, majeshi. Tukiendelea hivyo utaona kana kwamba hii mauti na kuzimu, kwa nini nimesema ni roho kamili ambayo inaweza ikaingia ndani ya mtu. Sasa tukiangalia kwenye kitabu cha Hosea, Hosea 13 mstari wa 14 inasema, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta, kutofisha na macho yangu. Majeshi, majeshi. Yaani tunaona ya kwamba mauti, yaani nitawaokoa na nguvu ya kaburi. Ndio ufike kaburini, kwanza unakufa ndio ufike pale. Majeshi, majeshi. Na wakati ninapozungumza hivi, ni kana kwamba kuko na watu siku hizi wanaenda makaburini kutaabikia pale. Yaani hawana hatia yote, lakini wameenda pale kutaabika. Na iko na uwezekano wewe unaona unaishi, kumbe haupo. Already uko makaburini unataabikia kule. Unatembea lakini umekufa. So ndio sababu unaona nimeamua kuita ujumbe wangu leo mauti na kuzimu. Kwa sababu wakishakuua already, kwa sababu wewe already hujaenda mbinguni, unaenda kuzimu. Unaenda kutaabikia kule. Kazi yako kule ni taabu tu, hauna kazi nyingine ambayo unafanya. Majeshi, majeshi. Sasa tumeona kuna nguvu ya kaburi na kuna nguvu ya mauti. Yaani hizo vitu mbili zote ziko na nguvu. Na pia kuzimu nako kuko na nini? Kuko na nguvu. Kaburi iko na nguvu, mauti iko na nguvu, kuzimu iko na nguvu. So ikikushikilia maisha yako leo, kujinasua pale itakuwa ni shida. Yaani kujinasua pale, ukishikiliwa na nguvu ya mauti wa leo, kujinasua pale utahitaji bidii fulani ndio uweze kutoka pale. Majeshi, majeshi. Tunaposema, yaani tukiangalia kwenye Biblia sana, unaona kana ya kwamba watu wengi, yaani ukifanya utafiti sana uangalie, utaona watu wengi wanataabika ila si kupenda kwao. Ni kwa sababu already wameshikiliwa na ile nguvu ya mauti na pia wakarudi tena wakawekwa kuzimu. Unapata mtu wa aina hiyo anakaa kwenye shida, anakaa kwenye taabu, kwa sababu number one, nguvu ya mauti inamwandama. Anapotembea anawaza, hata ni afadhali ningekufa leo. Unapomsaidia anasema, hata kama amenisaidia mimi ningekufa ingekuwa faida. Itakuwa faida gani wakati ambao hujamtumikia Mungu? Itakuwa faida gani wakati ambapo umekufa, hauna mtoto wala hujalea watoto? Majeshi, majeshi. Hakuna faida ya mtu kufa akiwa miaka 24, kufa akiwa na 60 ama 60, hakuna faida yoyote. Yaani hiyo ndio kitu ambacho inaharibu watu wengi, kwa sababu anasema, mimi nimetaabika maisha yangu yote, heri niondoke duniani hii taabu iishe. Ukiondoka haitaisha, kwa sababu unaenda kuzimu, na kule kuzimu nako watakutesa. Sasa ukiangalia ndio maana kila ifika, yani utapata sometimes kila ifikapo Disemba, yani kila ifikapo Disemba utapata ajali zimekuwa mingi, mauti zimekuwa mingi, watu wamefariki sana, kwa sababu already ni kalenda ambayo kuzimu wameweka ile mwaka ukikaribia kuisha, kwa sababu anajua ndio watu wengi huwa wanasafiri. Yaani watu wengi wametegewa pale, kwa sababu mtu anasema mimi niende nyumbani nikakule Christmas, kumbe na wewe kwa sababu haujui unapata ile nguvu ya mauti ndio inayokuondoa kwako. Unajipeleka kwa rafiki, kumbe unapeleka kichwa yako kuzimu. Majeshi, majeshi. Najua ujumbe wale hautafurahisha wengi, ila kunayo nguvu ya mauti ambayo imewekwa mbele ya mtu mahali hapa, wakati anapofikiria tu kufanya jambo.
Kwa sababu anajaribisha, ako na pesa anajaribisha, baadaye zile pesa zinaishia pale, anarudi nyumbani mkono mtupu. Akifika pale anakaa chini, anasema ningekufa, hakika hizi pesa zingeenda bure. Majeshi, majeshi. So kunayo nguvu ya mauti na kuzimu inaandama maisha yako. Ndio sababu unaona watu wengi, mtu anafunguliwa, wachungaji wanang'ang'ana sana kumfungua, lakini yeye kwa sababu hajaamua, ile mauti na kuzimu haiwezi kumwachilia. Yaani mpaka mwenyewe aseme mimi nimechoka kukaa makaburini, nimechoka kukaa kwenye taabu, ndio mauti itamwachilia. Lakini kama utaamua, ile nguvu ya mauti na kuzimu haiwezi ikakuachilia. Majeshi, majeshi. Tunaona kwamba mauti, wakati Yesu alipokuwa anatembea tu, tuone kwenye kitabu cha Luke 7:11 to 15. Luke 11 7:11 to 15 inasema, baada kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na makutano makubwa. Na alipokaribia langoni la mji, hapo palikuwa na maiti akichukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji mwingine walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimhurumia, akamwambia, usilie. Akakaribia akaliguza jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Majeshi, majeshi. Yaani tu Yesu amekutana na mama mjane ambaye alikuwa na mtoto tu mmoja, ambaye mwanaye ambaye alikuwa amefariki, lakini Yesu wakati alipokaribia pale akakutana na wale watu ambao walikuwa wamebeba ile jeneza, wale watu wakasimama, lakini neno moja ambayo Yesu alitumia ni kijana inuka. Kutumia hiyo neno kijana inuka inatupa maana mingi kana ya kwamba mauti inaweza sikia. Mauti inasikia mtu akisema. Ndio sababu unaona ilimsikia Yesu, na baada ya kumsikia Yesu ikatii. Majeshi, majeshi. So unaweza ukaiamuru mauti leo na ikatoka, kwa sababu uko na mamlaka. Ukiambia ewe mauti na kuamuru kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, hakika itatoka. Lakini kama hauna mamlaka, hata ushinde kuomba, hata ushinde kufunga na kuomba, ukiwa hauna mamlaka haiwezi ikatoka. Majeshi, majeshi. Ndio sababu unaona watu wengi wako kanisani, lakini wako na matatizo mingi. Ni kwa sababu ya nini? Mtu mwenyewe hajajigundua, mtu mwenyewe hajui kana ya kwamba ako na mamlaka. Yeye akija kanisani tu anaambia mchungaji, mimi nasikia tu kufa, niondolee hii roho ya mauti. Majeshi, majeshi. Sasa mchungaji anakuondolea badala ya wewe ujiondolee. Kwa sababu wewe uko na mamlaka, wewe ni nabii wa maisha yako, unahitaji uiambie ewe mauti. Kama Yesu alimwambia huyu mtoto wa mama mjane, wa mama alikuwa mtoto wa pekee, akamwambia kijana inuka, akainuka na ushindi ukapatikana mahali pale. Je, ni wewe kuiambia mauti kwenye biashara yako, ninakuapisha leo utoka kwenye biashara yangu, hakika utaona ushindi. Majeshi, majeshi. So tunaona hapa ya kwamba unaweza ukasema na mauti na ikasikia. Leo unatakiwa uiambie ile mauti iko kwenye maisha yako, ile mauti imeshikilia huduma yako, ile mauti imeshikilia kazi yako, ile mauti imeshikilia familia yako, iachie kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Kwa sababu kuko na watu wengi wako hapa, lakini biashara zao zimekufa. Wengine wako hapa, familia zao zimekufa. Ni kwa sababu wao hawaielewi. Pia huduma inaweza ikakufa, lakini leo ni jioni nzuri ambayo tunaenda kumwambia Bwana, ile huduma yangu iliyokufa nahitaji tena, ile biashara yangu ambayo imekufa nahitaji tena kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Tunaona wapo watu yaani wapo watu wengine nao Wametekwa kuzimu. Yaani unapata mtu 100% ametekwa kuzimu, nafsi yake yote iko kuzimu. Sasa naye mtu wa namna hii ambaye nafsi yake iko kuzimu, hata upigie gitaa umfanyie nini, aweze akasikia. Yaani mtu ambaye nafsi yake iko kuzimu kabisa kabisa, hata umwambie nini aweze akakusikia. Utashinda tu kumwambia wewe twende tukaimbe, lakini kwa sababu nafsi yake iko kuzimu, imeshikiliwa pale na ikarudi tena ikaunganishwa na mauti. Sasa utamwimbia miaka 2, miaka 3 umsaidie, kwa sababu already nafsi yake iko kwenye kuzimu, inatumikishwa kule, na wewe tu unamwambia fanya. So mtu wa namna hiyo ambaye nafsi yake iko kuzimu, hata ukimwambia fanya hivi, yaani utashinda kukasirika the whole day. Ni kwa sababu yeye ajielewe. Utamwambia nikija nimesema hapa patengeneze hivi na hivi, ukija utapata pako vile vile. Urudi tena umuulize, si nimekuambia hii kitu itengeneze hivi? Kwanza akili yake hata haipo. Majeshi, majeshi. Mtu wa namna hiyo mjue nafsi yake iko kuzimu. Ndio sababu unaona unashinda, unamwambia, mnang'ang'ana kwa nyumba, unang'ang'ana na mtoto kwa nyumba abadilike, lakini habadiliki. Ni kwa sababu nafsi yake iko wapi? Iko kuzimu, inatumikishwa kule. Wewe mzazi unajiami, yani unang'ang'ana vile unaweza ndio huyu mtoto abadilike, lakini hawezi akabadilika mpaka apate usaidizi, ama yeye mwenyewe aamue, nimeamua kutoka kuzimu, mimi nimeamua kumtumikia Mungu. Majeshi, majeshi. Tukiangalia kwenye kitabu cha Luke 20:36 to 37. Luke 20:36 to 37. Tunaona maandiko inasema wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu, kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Lakini ya kuwa wafu hufufuliwa, hata na Musa alionyesha katika sura ya kijiti hapo alipomtaja Bwana kuwa ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Majeshi, majeshi. Yaani unaweza ukajiuliza, unaweza ukapata na mtu akakwambia nani kufa kupo. Yes, katai, nakubaliana na wewe kabisa, yani kipo kipo, ila ni kwa wakati. Sasa hivi huwezi ukaniambia mtoto wa miaka 6 ama mtoto wa miaka 14 amefariki leo uniambie ni kifo halali. Haiwezekani. Kwa sababu namba 1, yule mtoto hajamtumikia Mungu, ama yule mtu amekufa kwa ujana wake hajamtumikia Mungu, uniambie kifo kifo. Wapo wengine ambao wanakufa kwa namna ya kuchukuliwa msukule. Tunaona Musa tu alionyesha kwa njia ya kukua, kwa njia ya kijiti. Majeshi, majeshi. Yaani kwa njia ya kijiti tu ndio alionyesha. Hapo ndio tunapata kugundua kana kwamba watu huwa wanafufuka. Na ndio sababu unaweza ukasema na mauti na ikakusikia. Na jioni ya leo tutasema na mauti ambayo iko kwenye biashara yako na itasikia na itaondoka kwa jina la Yesu. Pia kwenye masomo. Yaani kwenye masomo uko pale darasani, mauti iko nyuma yako, inasema kana kwamba umalizi shule. Majeshi, majeshi. Yaani mauti inakutengea pale. Yaani ukienda form 1, unaenda form 2, ukipita form 3 inakwambia tunakuchukulia hapo hapo. Baadaye mzazi anaona mtoto ametoka shule, amepita, motorbike imepita na yeye, anafariki, anaanza kusema Bwana ametoa na Bwana ametoa. Majeshi, majeshi. Yaani ikifika hiyo stage hakuna kitu cha namna hiyo. Maanake mauti inaandama yule mtoto, mauti inaandama biashara yako, mauti inaandama masomo yako. Ndio sababu unaona mtu ako shuleni lakini akili yake haiko pale. Yaani unapata mtu alienda shule akiwa na marks 400 na lakini ameanza kupata jembe. Majeshi, majeshi. Yaani mauti ikikuandama ni mbaya.
Mzazi unamletea risasi unaweka kwa meza, anaziangalia, anasikia kama anaweza kukumwagia maji moto. Majeshi, majeshi. Ni kwa sababu yaani mauti ikikuandama anatafuta namna yoyote ya kuondoa. Yaani unaondolewa na mzazi wako kukuzaa, anakuondolea. Yaani unasikia hata kwenye TV unapata mzazi kachukua kisu kadunga mtoto wake kuzaa. Kwa sababu ya nini? Unapata mauti kwenye ile familia inaiandama sana, mpaka mzazi mwenyewe inafika stage kana ya kwamba yeye mwenyewe ndiye anasababisha hiyo mauti. Majeshi, majeshi. Leo tutaiambia mauti itoke nje ya maisha yetu kwa jina la Yesu, kwa sababu tunayo mamlaka ya kutamka na inakuwa. Pia tunapoangalia tena utapata kuna familia nazo, yaani unapata familia zingine inapofika, yani ni wakati mtu anaolewa, imekaribia tu ni harusi inafungwa leo, kesho utasikia fulani kafariki. Majeshi, majeshi. Yaani wakifunga ndoa lazima mtu afariki pale, kama sivyo kuko na mtu atakuwa kichaa kabisa. Ni kwa sababu pale kunayo roho ya mauti ambayo imeandama ile familia. Inaongea tu mauti, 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 mauti. Wakitaka kufanya chochote, eti leo umeenda nyumbani kwenu, unataka kuleta mkutano pale, lazima kufe mtu ndio ule mkutano uweze kufanyika. Majeshi, majeshi. Yaani leo tunataka tushambulie zile mauti zilizotumwa kwenye familia zetu, kwa sababu zipo. Hasa hasa hii msimu wa Christmas watu huwa wanakufa wengi. Ngojea tu. Yaani tunaifunga tu hapa, lakini tukikosa kuifunga utasikia kuanzia 23 utasikia gari fulani kaua watu, gari fulani kaua watu, na ukifuatilia utapata hapo kulikuwa na ndugu yako. Na ukipiga mahesabu urudishe akili yako nyuma, utajipata kila mwaka huwa mnapoteza mtu msimu wa Christmas. Majeshi, majeshi. Maanake mauti ilielekezwa kwenye ile familia, ikaambiwa sasa nenda ukakae kwenye ile familia, inapofika mwaka fulani, siku fulani, watu wafe. Majeshi, majeshi. Ndio sababu unaona leo unakaa kwenye shida, unakaa kwenye taabu, kwa sababu mauti inakuandama. Yaani kila kitu chochote unachokifanya kimekufa. Si kumtumikia Mungu, yaani haueleweki. Maanake mauti inakuandama kwa sababu inajua huyu akimtumikia Mungu maisha yake itanyoka, na sisi tunataka tummalize mapema. Ndio sababu unapata watu wengi wako na maringo sana kumtumikia Mungu. Yaani wako na maringo sana, wanaona kana ya kwamba wamefika. Majeshi, majeshi. Yaani unamwangalia mtu, unamwambia fanya hivi, yeye anakwambia kwa taarifa yako hiki kitu siwezi nikakifanya. Na kwanza hata vile anakuongelesha ukimwangalia unasikia kama unaweza gonga kofi. Majeshi, majeshi. Unashangaa umejibishana kwa sababu ya kazi ya Mungu, akiondoka gari kapita na yeye. Amekosa kumtumikia Mungu ndiye aishi miaka mingi, kumbe nayo kwenye familia mauti ilisema huyu asikayemtumikia Mungu, mauti inasema huyu asikaishi, mauti inasema huyu asikasaidiwe. Majeshi, majeshi. Ndio sababu unaona unang'ang'ana na watu, yaani unang'ang'ana na ni mtu mdogo, ni mwanarika, lakini unang'ang'ana na yeye ndiye aweze kupiga hatua, lakini yeye haoni kama unamsaidia. Ni kwa sababu already kuko na kitu nyuma yake kinamwambia huyu acha tu akupigie kelele, akichoka anyamaze. Ila baadaye utaanza kusikia kama ni mwanafunzi, utaanza kusikia kana kwamba yeye akikaa hivi anawaza tu kufa. Yaani kaa na watu wengi hapa, kaa na watu wengi hapa, utasikia vile mtu anakwambia, mimi nimepitia mateso mpaka ikafika mahali sasa nafikiria Mungu aniondoe duniani. Yaani mtu anafika hiyo stage anamwambia Mungu niondoe duniani. Naye ujue Mungu hawezi akakuondoa kwa sababu ya nini? Hujatimiza kusudi lake. Majeshi, majeshi.
Wachawi na waganga wanaweza wakakuondoa, ila Mungu hawezi akakuondoa mpaka umtumikie. Lakini usipomtumikia, wachawi watakuondoa duniani. Majeshi, majeshi. So hipo mauti inaandamana pia na kutokumtumikia Mungu. Yaani ipo kabisa. Mauti inakuandama. Yaani kila ukiingia, kuko na wengine hata mtu akiingia hospitali anawazanga, anajikuna kichwa, anajikuna kichwa, anajiuliza, hivi nimeingia Kenyatta, kweli nitatoka? Yaani already mawazo ya kifo imeanza kuingia kwenye akili yake. Anajiuliza, hivi nimeingia Kenyatta ama nimeenda place fulani na ni usiku, kwa kweli mimi nitarudi nikiwa hai? Maanake mauti inakuandama. Majeshi, majeshi. Leo nataka tufyatue ule mtego wa mauti umewekwa mbele yako, na hakika maisha yako itapenya, kwa sababu wapo wachawi, wapo waganga, haijalishi ni mizimu ya familia, walikaa wakaapa viapo kana ya kwamba ufe kwa ajali, ufe kwa namna yoyote, kibiashara ufe, usiendelee, haijalishi. Majeshi, majeshi. Kwa sababu wapo ambao wanakaa chini wanasema fulani asikaendelee, fulani asikaendelee, akifanya biashara ifilisike. Pia hiyo ni mauti kwenye biashara. Yaani msifikirie mauti ni ile kukufa, unachimbiwa kaburi, unawekwa pale na sanduku lako. Pia biashara yako inaweza kuwa ni mauti. Kwa sababu unafanya kitu tu akiendi, unajaribu tu akiendi, unaweka pesa mingi pale, lakini hauoni mazao yoyote ya zile pesa. Yaani washaelekeza wakasema pale hakuna kuendelea, na kwa sababu na wewe hauna maarifa, utang'ang'ana na biashara. Ukikopa huku umekopa mpaka itafika watu 20 umewakopa mpaka unashindwa kulipa. Ni kwa sababu mauti pale imesema akifanya biashara ife, akifanya biashara ife, akikopa ifilisike. Majeshi, majeshi. Leo tutaenda kuyashambulia hiyo mauti na hakika itakuachia kwa jina la Yesu. Kuko na wengine nao inakuwa wamewekewa magonjwa. Yaani ni magonjwa uielewi. Ile magonjwa mwisho wake itakuja kuwa mauti. Umekaa na magonjwa miaka 20, miaka 90, umekaa tu ukiteseka. Yaani unapata maisha yako yote ni shida tu. Kwa sababu mauti ishaambiwa kaa pale, hakuna kuwa mzima pale. Kwa sababu kazi ya mauti ikiwekwa, ndio sababu unaona mtu anaweza gonjeka na afe. Kazi ya mauti ikishawekwa isimame pale ama isimame kwenye familia fulani, itasababisha tu magonjwa. Nyinyi mtakuwa mkisema tu fulani alikufa kwa sababu ya kansa, fulani alikufa kwa sababu ya hii. Kumbe ni mauti ilitumwa kwenye familia kupitia kansa. Majeshi, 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 majeshi. Mauti ya namna hiyo ikitumwa kwenye familia yenu, hamwezi mkapenda. Yaani hamwezi mkapenda. Mtakaa tu mara hiki. Unataka kufanya biashara, ila wakati ambao umeshika fedha hivi unataka kufanya biashara, mtoto ni mgonjwa, shangazi ni mgonjwa, peleka pesa kule. Yaani umebaki hivyo hivyo. Badala ya upige hatua, wamekuwekea ahadi ambayo sio ya kwako. Yaani wewe wakati ambapo unataka uendelee, hauwezi ukaendelea. Kwa sababu mauti na kuzimu inazungumza kwenye familia. Majeshi, majeshi. Ndio sababu unaonaga sometimes unapata na sasa hii mauti kwa undani huwa inatumwa kwa wamama ambao ni wajawazito. Yaani kwenye familia wanaangalia mtu, wanasema kana kwamba huyu ni mjamzito, sasa tutume mauti kwenye maisha yake ili wakati anapopata ujauzito ule ujauzito unatoka. Hiyo pia ni mauti. Utapata mtu ameng'ang'ana miaka 20 apati mtoto, yaani anapata mimba lakini Ni kwa sababu uko na washaangalia kwenye ulimwengu wa roho, wakaona kile kitakachozaliwa na yule mama ni kitu cha tofauti. Wakaamua waweke roho ya mauti ndani yake. Sasa ile roho ya mauti itachomoa kale tu kanaingia ndani yake. Majeshi, majeshi. So lazima tushambulie sana roho za mauti kwenye familia zetu, hasa kwa wazazi, kwa watoto tushambulie sana, kwa sababu shetani huwa anawinda watu sana. Majeshi, majeshi. Tuangalie kwenye kitabu cha John 11:1-4. Mtu mmoja alisomea John 11:1-4.
Uwezo wa Bwana inasoma. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana Mariamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale waumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Majeshi, majeshi. Yaani huyu tunamuona ni ya kwamba ni Lazaro, ya kwamba yeye alikuwa mgonjwa, yaani alikuwa mgonjwa sana, lakini ikafika mahali sista zake wakamwendea Yesu, wakamwambia, Bwana, Lazaro ni mgonjwa sana. Yaani wanasema sana, yaani saa hii ukija uambiwe mtoto wako ni mgonjwa sana, utaanza kushikwa na wasiwasi. Majeshi, majeshi. Lakini Bwana Yesu wakati alipopokea ule ujumbe akawaambia, sikizeni, ugonjwa huu si wa mauti. Na mimi nataka nikuambie leo, ule ugonjwa ambao uko nao leo, ile tatizo ambayo uko nayo leo si ya mauti. Yaani haijalishi imechukua muda gani, kama Lazaro ugonjwa wake haukuwa wa mauti, na wewe ugonjwa ambao uko nao leo umeupitia miaka mingi, haijalishi ni kansa, haijalishi ni kisukari, nataka nikwambie leo, huo ugonjwa sio wa mauti. Anataka Bwana ndiye ajitukuze ndani yako. Majeshi, majeshi. Yaani kuko na magonjwa mengine inakuja, haikuji ndio ufariki, haikuji ndio uondoke, inakuja ndio Bwana ajue wewe na yeye mko aje. Yaani kabisa kabisa ndio Mungu ajue. Unajua kuna mtu leo akingojeka atasema, huyu Mungu mimi ninayemwabudu usiku na mchana ni Mungu wa aina gani kama anaruhusu tatizo la namna hii linipate? Majeshi, majeshi. Yaani watu wengi sisi ndio tunayejiroga. Yaani tunasema tumerogwa, lakini wenyewe mnajiroga kwa vinywa vyenu. Yaani wakati unaposema kana ya kwamba huyu Mungu ni wa namna gani, huyu Mungu aweze akanisikia, mimi kila siku nashinda nikipiga majeshi, lakini tatizo liko pale pale, huyu Mungu astahili. Already rafiki, ushajiroga. Majeshi, majeshi. Already utukufu wa Mungu umeondoka mbele yako kwa sababu ya ile maneno yako. Nadhani umwambie, Mungu, kwa sababu vile vile ulivyoambia kina mama ya kwamba ugonjwa huu wa Lazaro sio wa mauti, kwa nini na mimi huu ugonjwa wangu ukuwe wa mauti? Na mimi nakataa huu ugonjwa wangu sio wa mauti, ila nataka ewe Bwana ujitukuze ndani yangu. Majeshi, majeshi. So angalia sana wakati ambapo unapotamka maneno yako.
Masikio. Yaani inasema nilisikia fulani akisema. Na kwa sababu ina masikio, hiyo ukishaifungulia milango umesema kana kwamba mimi stahili kuwa hai. Subiri mziki wake. Majeshi, majeshi. Yaani subiri mziki wake, kwa sababu hakuna mtu alikutamkia, ni wewe mwenyewe ukasema mimi sistahili kuwa hai, nahitaji kuwa nimekufa. Unapata roho ya mauti inakuandama vizuri sana, ni kwa sababu ya kile mwenyewe wewe unajisemea semea. Tunaona, tuone 2 Samuel 22:6. 2 Samuel 22:6 inasema, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Ukiendelea verse 7 inasema, katika shida yangu nalimuita Bwana, naam, nikamlalamikia Mungu wangu. Lakini verse 6 tunaona kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo tunaona kuko na kamba za kuzimu ambazo zinazunguka mtu, na pia kuko na mtego wa mauti ambao unakukabili wewe. Majeshi, majeshi. Lakini leo hakutakuwa na mtego wote wa mauti ambao utakayekuwa mbele zako, kwa sababu tutaenda kuifyatua mitego yote ya mauti iliyoandaliwa na maadui zako, iliyoandaliwa kutoka kwenye familia, tutaifyatua na itarudi kwa wale walioituma kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Kuna mitego ya mauti. Maadui wanaweza wakaweka mitego ya mauti. Yaani maadui, yule mtu ambaye unamuona wa karibu sana, unamuona leo Robi, mnakaa pamoja, mnakunywa chai, mnapelekana, mnaenda mpaka out, huyo mtu anaweza akakutengenezea mtego wa mauti. Yaani rafiki yako ambaye ni wa karibu sana, ikifika mahali ameona ya kwamba umeanza kuendelea, anatengeneza kamtego fulani, anaamua kukuondoa duniani. Ila leo tutaenda tuwafyatwe marafiki wote ambao wanakuja kwetu kwa njia wao ni marafiki wa kimungu, kumbe ni marafiki wa kutoka kuzimu. Wametumwa kuja kuharibu maisha yako, wametumwa kuja kuharibu biashara yako. Tutawafyatua jioni ya leo na biashara yako ikiendelea. Tutawafyatua leo na hakika utasoma vizuri kwa jina la Yesu. Tuone kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu 28:22. Ayubu, Robinson isomeni hiyo. Ayubu 28:22.
Ayubu 28 mstari 22 nasema hivi: uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Amen.
Amen. Majeshi, majeshi. Unaona Ayubu 28:22 inasema ya kwamba uharibifu na mauti husema tumesikia. Majeshi, majeshi. Yaani uharibifu na mauti wanasema tumesikia. Maanake hata wakati unaposema mimi nafanya hivi, yaani uharibifu na mauti huwa wanasikia. Majeshi, majeshi. Pia inarudi inasema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Majeshi, majeshi. Yaani si kwa namna nyingine, kwa masikio hii yetu. Vile vile unaweza ukaenda ukaketi mahali ukaanza kusikiliza watu wakiongea, ukakuja ukauliza, na hii kesi ambayo imetokea na wewe mwenyewe umeisikia wapi? Utasema mimi mwenyewe nilisikia na masikio yangu. Pia mauti na uharibifu itasema the same thing, itasema tulisikia na masikio.
Majeshi, majeshi. Yaani unapata tu mtu amesema mimi sistahili kuishi, na kulingana na maneno yake ile ile kaondoka duniani. Ni kwa sababu yeye mwenyewe alijisemea akasema, mimi mwenyewe sistahili kuishi, ili nife ile mauti vile vile, kwa sababu iko na masikio ikasikia na ikamwandama. Majeshi, majeshi. So tujihadhari sana kujisemea mambo mambo kwenye maisha yetu. Yaani wakati unaposema jambo, chunguza kwanza ujue hili jambo ambayo mimi mwenyewe najisemea ni jambo litakuja kujenga maisha yangu ama ni jambo litakuja kuharibu maisha yangu. Ndio sababu unapata watu wako na matatizo, si eti ni kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya kusema sema. Yaani unasema tu kusema. Hapo ukipata watu wengi utapata mtu ako na tatizo, lakini ukiuliza shahidi wake atakwambia nilisikia, nilisikia. Hata kwambia niliona, yaani nilisikia kwa masikio yangu akisema hivi na hivi. Pia mauti iko hivyo. Majeshi, majeshi. Tuone Ayubu tena 38 to 17. 38:17. I think hiyo ndio andiko ambayo nitamalizia nayo. Ayubu 38:17. Inasema, je, umefunuliwa malango, umefunguliwa malango ya mauti, au umeyaona malango ya kuzimu? Majeshi, majeshi. Yaani umefunguliwa malango ya mauti. Yaani tunaona hapa kuna malango ya mauti na pia kuna malango ya kuzimu. Majeshi, majeshi. Yaani malango yenyewe yapo ya mauti na malango ya kuzimu. Sasa hii maana yake ni ya kwamba wakati ambapo unasema jambo kuhusu maisha yako liwe mbaya, kuko na mlango already umefungua. Majeshi, majeshi. Ile kusema sema ndio sababu unapata ukienda sometimes au watu au wafungwa, utapata kana ya kwamba kuko na mfungwa pale alifungwa ni kwa sababu ya kusema. Ile kusema sema akafungua mlango, yeye kawekwa gerezani. Majeshi, majeshi. Yaani kwa sababu tu ya kusema sema kawekwa gerezani. Ndio sababu unaona Ayubu hapa anasema kumbe kuzimu ina malango. Yaani kuzimu ina malango na mauti pia nayo ina malango yake. Yaani ndio uweze kwenda kwenye kuzimu, kuko na malango already wewe umeifungua, ndio mauti kuandame, pia kuko na malango ambayo umefungua wewe mwenyewe. Yaani hujafunguliwa na ndugu, ila wewe mwenyewe kafungua ile milango. Ndio sababu unaona mauti wa leo inatuandama. Majeshi, majeshi. Tusome kitabu ya mwisho ambayo ni Psalms 23:4, ambayo tutamalizia nayo. Ujumbe wangu ni mrefu, lakini acha nimalizie na hiyo. Psalms 23:4 inasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Majeshi, majeshi. Yaani unapopita katika uvuli wa mauti hauogopi. Haijalishi ni matatizo gani unapita kwenye maisha yako, haijalishi umekaa miaka mingapi kuwa na ile tatizo, ila Bwana yupo hapa leo ni kwa ajili ya kutengeneza njia na maisha yako. Majeshi, majeshi. Yaani kuko na watu wengine wakipata matatizo ama mtu amepata shida fulani, anaanza kuogopa. Yaani anaanza kushikwa na uoga uoga fulani, anajiuliza, Mungu umeniacha mimi peke yangu na sijiwezi. Unajiweza ukiwa na nguvu za Mungu. Majeshi, majeshi. Yaani ukiwa na nguvu za Mungu unajiweza. Utashangaa, utaona waliotuma Ipo mauti ambayo iko pale ambayo ni ya kutenganisha, inasema wao waachane au waachane, majeshi majeshi. Na iko pale inasema waachane, na wakikosa kuachana kuko na mmoja ataondoka. Ila leo tunaenda kuifyatua ile mauti na maisha yako itabadilika. Tunaenda kuifyatua ile mauti na biashara yako itainuka tena. Kama wewe ni mwanafunzi na uko hapa na kuko na mauti kwenye masomo yako, kuko na mauti pale shuleni, yaani ukitembea tu unasikia kifo kinakuita. Ukitembea tu, hata kama wewe ni mwanabiashara, ukiingia kwa kampuni tu unasikia mauti inakuita, unajisikia tu uondoke, haustahili kuwa hai. Leo tutaenda tuiapishe ile mauti na itakuashia, na hakika maisha yako itanyooka, kwa sababu maisha yako imekuwa hainyoke ni kwa sababu ipo mauti imeamriwa ikae kwenye maisha yako, ikae kwenye biashara yako. Ndio unaona sometimes watu wengi wanakuja kanisani, ila kuko na wengine, yaani mtu ako na familia kamili, lakini yeye anakuja kanisani, lakini familia haishi kanisani. Yaani mtego uko pale. Inawezekana wewe unakuja kanisani, kuko na mtego, wakati kuko na mtego wanakuwekea pale, yaani ukija kanisani kwa sababu umewaacha pale, kale kwa mtego kanakwambia kakuandame ndio uweze kwenda kanisani. Mauti inawekwa pale, wakati unakuja kanisani unapatana na kitu, unateguliwa tu, unaanguka, unaondoka hivyo. Wanaanza kusema angejua angeenda kanisani. Majeshi majeshi. Ndio sababu unasikianga mkiambiwa walete watoto kanisani. Yaani ile mauti ikielekeza haina huruma, hata kama unapiga majeshi yake. Yaani ikielekeza kwenye familia, hata kama wewe ni MP, hata kama wewe ni RP, haijui. Majeshi majeshi. Kwa sababu yenyewe ishaelekeza huku wewe unapigana, lakini kule wao wanafungua mlango. Ndio sababu unasikia inasema tulisikia tu kwa masikio yetu, si kitu kingine. Yaani walikuja tu kwa sababu walisikia. Kuko na mmoja pale umemwacha nyumbani anasema, ah, huyu mzee anashindaga kunisumbua niende kanisani, eti nife ama niondoke kwake. Utapata baada ya mwaka aidha ameondoka ama amekufa. Majeshi majeshi. Kwa sababu yeye mwenyewe wakati ulienda kanisani hataki uende, alifungua tu mlango, akafungua malango. Ni kwa sababu mauti na kuzimu ina masikio, ikasikia ikaingia. Majeshi majeshi. Ndio sababu unaonanga mwanafunzi akisema sitaki shule, yaani akisema sitaki shule, kurudi shuleni tena ni tatizo. Yaani kurudi shuleni tena itawagharimu. Ni kwa sababu already mashetani iko pale, imekaa pale kwa sababu yeye alitamka kwa kinywa chake na umesikia, iko na masikio, yeye mwenyewe akasikia. Already kwa ile kusikia imefika kuzimu. Tulimsikia sisi wenyewe kasema hataki shule. Tulimsikia sisi wenyewe kasema haezi pata B. Majeshi majeshi. Yaani anasema tu mimi ni B na njembe nyumbani. Majeshi majeshi. Yaani B na njembe nyumbani. Hizo B ndizo zake. Utashangaa kwa sababu yeye mwenyewe akajisemea ile njembe na ile B ndiye atakuleteanga nyumbani. Ni kwa sababu already yeye kajisemea, na wao kwa sababu wanayo masikio na walisikia akisema, kwa nini wasitimize? Ile tunaenda tuifyatue leo na yaani tuifyatue mpaka kwa wanafunzi waache kushinda wakisema sema, kwa sababu tatizo kubwa ni wao wanasema sema, baadaye wanarudi hapa, wanakuja wanapiga magoti, wanasema niombeeni ili mimi nipate mimi. Kumbe wao wenyewe kafungua malango ya kupata ile walipata kwa sababu ya ile kusema sema kwao. Majeshi majeshi. Iko na uwezekano na wewe uko hapa mmekorofishana na mume wako ama mzee wako, ikafika mahali mkaongeleshana mambo mabaya, matatizo, mkaongeleshana, mkarushiana maneno, mpaka wa leo inaandama familia. Majeshi majeshi. Yaani hamwezi kuelewana kwenye nyumba kwa sababu mmoja akisema hebu nirudi kwetu ama hebu nifanyage hivi na wewe ufanyage hivi. Yaani mtakaa kwenye mipaka ile, yaani mauti Majeshi. Yaani kuko na nguvu kubwa pale. Yaani pale pamejaa siri kubwa. Ni kwa sababu ya kujisemea, kujisemea semea. Unapata mtu unamwombea hapa. Yeye akiondoka amefunga tu kwa miti ya kanisa pale. Unapata anasema hata wapige kelele, wanirudishe, waseme niko na mashetani, ila hata kama niko nayo si ya kwangu. Majeshi, majeshi. Yaani yeye mwenyewe anajisemea na hajui kuzimu na mauti ina, yaani iko na viti, iko na masikio, inasikia nikisema kana kwamba mashetani ni ya kwangu. Yaani ukishaondoka jisikilie mziki wake. Yaani ukija hapa next time, pia hata Mungu atakuwekelea. Ni kwa sababu mashetani uko top, ni kwa sababu wewe mwenyewe after kutoka kanisani umesaidiwa, ila umesema wameniombea, wameniwekea mikono, ila kwa sababu mashetani ni ya kwangu, kwa nini wanashinda wakinisumbua sumbua? Majeshi, majeshi. Mimi nikasikia tu mmoja anasema kana kwamba mimi tu napendanga nilipuke mashetani ovyo ovyo ndio niharibu muda wao, ila na sisi tunakufyatua leo. Majeshi, majeshi. Yaani utaijifanyia hapa kwa sababu wewe mwenyewe ndio unaruhusu mashetani ndani yako. Yaani watu wanachoka hapa, wanashindi kila siku wakifunga na kuomba ndio maisha yako inyoke, lakini wewe unatuambia eti unajifanya. Majeshi, majeshi. Yaani hatukubali. Hatukubali kabisa. Kama ni mauti imewekwa ndani yako, ama ni kama ni mauti imeelekezwa kwako, tutaiapisha leo irudi kule kule na utakuwa salama. Na kama amekupea kipawa ya kusema sema, kusema sema, ndio ukiondoka after kusema sema, ukirudi kuwe na mashetani pia nao hao tutawapisha na tutawanyonga leo. Majeshi, majeshi. Yaani hiyo mauti leo kuko na mtu hapa anatoka na ushindi wake. Kwa sababu kuko na watu wengi hapa ambao wanaandamwa na roho ya mauti. Yaani mauti na kuzimu zinacheza na mwili wake. Mauti na kuzimu zinacheza na biashara yake. Ndio sababu unaona hapendi. Ndio sababu unaona akipiga hatua anarudi pale pale. Akijaribu kwenda anabaki pale pale. Akizaa watoto anazaa mapooza. Majeshi, majeshi. Yaani mauti ikikuandama ni mbaya. Na kujinasua pale itakugharimu kazi. Ndio sababu unaona mchungaji every Wednesday anatangaza mfungo, lakini wengi hawafungi. Wanafikiria tu ni kwa faida ya mchungaji kanisa iendelee, ila si kwa faida yake, ni kwa faida ya maisha yako wewe na familia yako. Usifikirie hii kufunga funga ambao watu wanaambiwa wafunge, usifikirie unafaidisha kanisa ama unafaidisha mchungaji. Hakuna faida yote inaenda kwake, ila faida inaenda kwako. Kwa sababu vile umefyatua mashetani, uko na vifungo fulani kwenye familia yako imelegeza. Majeshi, majeshi. Shida ya watu wengi hapa kutokujigundua ni kwa sababu watu wengi wako na vifuniko mingi. Yaani vifuniko ni mingi mpaka mtu mwenyewe ajielewe. Hata akiambiwa fyatua mtego wa mauti haezi. Yaani akikaa chini hivi akianza kuomba, kwanza anaangalia yule anaongoza maombi, anacheka. Anaexpect anafaidisha yule. Akimwangalia tena anakaa chini, anajipanguza uso hivi. Ndiye afikirie ile kuketi pale, mchungaji amejua kumbe yule anapiga majeshi, kumbe ile kuketi chini pale amewekelea miguu pale, utampata hata mate anamwaga. Badala ya msaidia. Majeshi, majeshi. Sasa nataka tuamke, tufyatue ile mauti na kuzimu iliyoelekezwa kwenye maisha yetu, iliyoelekezwa kwenye familia zetu. Tuifyatue leo na hakika maisha yetu itanyooka kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Nataka tuamke sasa ndio tufyatue mitego yote ya mauti ambayo imeelekezwa kwenye familia zetu, imeelekezwa kwenye biashara zetu yote kwa jina la Yesu. Naomba kwanza tushike sadaka zetu tumtolee Bwana, ndio baadaye sasa. Yaani hiyo sadaka yako uishike kulingana na somo la leo. Uambie Mungu kama ni mauti iliyoelekezwa kwenye maisha yangu kulingana na Sadaka hii, ile mauti iondoke kwenye kazi yangu, ile mauti iondoke kwenye biashara yangu kwa jina la Yesu. Kama uko na uwezo wa kusimama, simama. Naomba kila mtu ashikie sadaka yako umeishika, uanze kuinenea jambo. Yaani uiambie mauti kwenye familia yako haipo tena, mauti kwenye biashara haipo tena, kupata na kupoteza hakupo kwenye biashara tena, kwa jina la Yesu. Majeshi majeshi. Sasa anza kutamkia hiyo sadaka yako. Baba Mungu, nakushukuru ni kwa ajili ya sadaka hizi hao watu wameshika kulingana na somo ya leo. Bwana, naomba ukaondoa ile mauti iliyoelekezwa kwenye biashara zao, ile mauti iliyoelekezwa kwenye familia zao, inaifyatua leo kwa mamlaka ya damu ya Mwana Kondoo. Inatangaza ushindi kwenye maisha yao, inatangaza kufunguliwa kwa watu hawa kwa mamlaka ya damu ya Mwana Kondoo. Mashetani wote walioelekeza mauti kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, kulingana na sadaka hii ambayo mtu huyu anakutolea, inaomba ile mauti ikafyatuliwe mbali kwa mamlaka ya damu ya Mwana Kondoo, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Tumtolee Bwana sasa.
Baba, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu. Mbele yako tunainama, sisi tunakuabudu. Mikono yetu tunainua Yesu, sisi tunakuabudu Baba, sisi tunakuabudu Baba, sisi tunakuabudu. Mbele yake, mbele yako tunainama, sisi tunakuabudu. Mbele yake, mbele yako tunainama, sisi tunakuabudu. Mikono yetu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Mikono yetu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu. Mbele yake tunainua, sisi tunakuabudu. Mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Mikono yetu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nafanya vita na kila roho zote za mauti zilizotumwa ndani yangu kwa jina la Yesu. Inapiga ile mauti iliyotumwa ndani yangu, inaipiga leo kwa jina la Yesu. Roho ya mauti inaipiga, inaipiga kwa jina la Yesu. Inakukamata ewe mauti na kuzimu, inakupiga, inakupiga, inakupiga kwa jina la Yesu. Mauti iliyo Inafanya vita na kila mauti iliyoelekezwa kwenye kazi yangu, kila mauti iliyoelekezwa kwenye maisha yangu, inaipiga leo, inaipiga leo, inaipiga leo. Inafanya vita na mauti zote, inafanya vita na mauti zote zilizoelekezwa kwenye familia yetu, inavipiga, inavipiga, inavipiga kwa damu ya Mwana-Kondoo. Imeandikwa, napiga kila roho zote za mauti zilizoelekezwa kwenye familia zetu, roho za mauti, roho za mauti zilizoelekezwa kwenye familia zetu, inavipiga leo, inavipiga, inavipiga, inavipiga kwa damu ya Mwana-Kondoo. Inakuapisha ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, una masikio, ewe mauti, una masikio, nakuapisha, nakuapisha, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nafanya vita na mauti zote, nafanya vita na mauti zote zilizoelekezwa kwenye
Sasa yaliyotumwa kwenye ndoa, yaliyotumwa kwenye biashara, yaliyotumwa kwa ajili ya mtu huyo, na kupiga leo, na kupiga leo, piga leo mauti, piga leo mauti, piga leo mauti, piga leo mauti, na kuangamiza leo ulioelekezwa ili nife kwenye ajali, lakini leo na kupiga leo, na kupiga leo, ulitumwa ili tuangamie sisi, natangazia leo hakutaangamia, yala kupiga na kupiga roho ya mauti, piga leo, piga, piga, ipigwe, napiga roho ya mauti, nasambulia leo, roho ya mauti yandalamashaka leo, uliyetumwa kwenye ndoa hii, uliyetumwa ucha maisha mtu huyo, ewe roho ya mauti uliyetumwa kwenye biashara, pigwa leo, pigwa leo, pigwa leo, na kupiga leo, naisambulia leo, ewe roho ya mauti yandalamashaka, acha mtu huyo, acha maisha mtu huyo, acha toka leo, na kung'oa leo, na kung'oa leo kwenye maisha mtu huyo, ewe roho ya mauti, na kung'oa leo kwenye ndoa hii, na kung'oa leo kwenye uchumi huu, na kung'oa leo kwenye uchumi wa mtu huyo, na kung'oa leo kwenye biashara ya mtu huyo, roho ya mauti leo, na kusambaratisha, na kupiga leo, piga leo, piga leo, piga leo, kwa jina la Yesu, achia familia, achia familia, ewe roho ya mauti, na kushambulia, pigwa, pigwa, na kupiga leo, roho ya mauti, ewe roho ya mauti, na kusambaratisha, na kusambaratisha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Iliandama kama imeandikwa, hatutakubali bali tutaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Ewe roho ya mauti uliyetumwa kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kanisa, naipiga, naishambulia, naishambulia kwenye huduma, naishambulia roho ya mauti kwenye huduma ya Ufufuo na Uzima, naishambulia, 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 naishambulia leo, naishambulia toka leo, naishambulia uchumi leo kwa jina la Yesu. Pigwa leo, pigwa leo, acha yote, acha huduma, acha huduma, acha huduma, na kulazimisha ewe roho ya mauti ndani ya familia hii, na kutoweka leo, na kufurusha leo, na kusambaratisha, na kuteketeza, teketea, teketea, acha ghasia, acha leo kwa jina la Yesu. Ewe mauti, wewe ni roho, wewe ni roho, na ninakusamehe, na ninakupiga, na kunyamazisha, na kunyamazisha kwa jina la Yesu. Na yakoboa macho yenu, natoboa macho yenu, natoboa masikio yenu, mnasikia habari ya watu hao, habari ya biashara, habari ya uchumi wa mtu. Natoboa, natoboa masikio, natoboa, toboka, toboka, macho yenu, nang'oa, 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 macho mauti, nang'oa, masikio ya mauti, natoboa, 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 toboka, toboka, ya, Shakaba, Ramashakaba, waliotuma mauti, na wapiga, na wapiga, ewe mchawi, ewe mwanamke mchawi, uliyeachia mauti kwenye Ufufuo na Uzima, na kupiga, na kupiga, waliopanga mauti kwenye familia hii, kwenye ndoa hii, yakarabashakaba, na kupiga, na kupiga, pigwa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kuangamiza roho mauti, hautatawala mahali hapa, hautatawala tena, hautatawala juu ya maisha ya mtu, hautatawala kwenye ndoa hii, hautatawala kwenye familia hii, roho mauti hautatawala, na kukanyaga kanyaga na kufuta futa, maana wewe ni roho, hautatawala kwenye biashara mtu, hautatawala kwenye kazi ya mtu, hautatawala tena maisha ya watoto hao, hautatawala tena kwenye masomo ya mtu uliyetuma kuangamiza masomo yake, hautatawala tena, hautatawala kwenye masomo yake, hautatawala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kuangamiza. Ramashakapa, Reshakarabasakapa.
Anza kushambulia roho ya mauti kwenye huduma yako sasa. Inashambulia kila roho ya mauti kwenye huduma yangu, inashambulia kila roho ya mauti kwenye huduma yangu. Kwa damu ya Mwana Kondoo. Roho ya mauti iliyoelekezwa kwenye huduma yangu inaishambulia leo, inaishambulia leo, inaishambulia leo. Roho ya mauti iliyoelekezwa kwenye nyumba ya Ufufuo na Uzima inaishambulia leo, inaishambulia leo. Inaipiga roho ya mauti, inaipiga roho ya mauti iliyoelekezwa kwenye nyumba ya Ufufuo na Uzima, inaishambulia leo, inaishambulia leo. Nafanya vita na roho ya mauti iliyoelekezwa mahali hapa, roho ya mauti, roho ya mauti iliyoelekezwa ndani ya watu hawa, naishambulia leo, naishambulia leo. Mamlaka ya damu ya Mwana Kondoo. Inaishambulia roho zote za mauti zilizoelekezwa kwenye familia zetu, zilizoelekezwa juu ya watoto, naizishambulia leo zile roho za mauti, roho ya mauti iliyoelekezwa mahali hapa, naishambulia leo, naishambulia leo. Nashambulia vikao zote walizokaa ili kujadili, nashambulia vikao hizo, nashambulia vikao hizo, nazichanachana leo, naziteketeza vikao zote walizokaa ili kupanga mauti, naziteketeza vikao zao walizokaa ili kupanga mauti, nazishambulia leo, nazishambulia leo. Mamlaka ya Mwana Kondoo. Naiapisha ile roho ya mauti irudi kwa aliyeituma, irudi kwa aliyeituma, irudi kwa aliyeituma. Mamlaka ya Mwana Kondoo. Inaiapisha ile roho ya mauti iliyoelekeza kwenye familia za watu hawa, inaiapisha leo, irudi kwa aliyeituma, imwangamize yeye na familia yake kwa damu ya Mwana Kondoo. Ile hati ya mashtaka walioiweka ili wammalize, ili wamuue, naiondoa leo, naiondoa leo, naiondoa leo. Hati ya mashtaka, hati ya mashtaka, hati ya mashtaka, naiondoa, naiondoa, imeanguka. Akishaiondoa ile hati ya mashtaka, akaing'ang'ania msalabani, na Mungu sasa inaondoa hati ya mashtaka juu ya watu hawa, naiondoa leo, naiondoa leo, naiondoa leo. Mamlaka ya Mwana Kondoo. Ewe mauti, una masikio, inakuapisha utoke ndani ya watu hawa. Una masikio, ewe mauti, ewe mauti, inakuapisha utoke ndani ya watu hawa. Inakata masikio yako yote, inaikata leo, inaikata, inaikata, inaikata. Kuna Mwana Kondoo, inaikamata malango ya mauti, inaikamata malango ya kuzimu, inaipiga, inaipiga, inaipiga. Kuna Mwana Kondoo. Imeandikwa, inueni malango yenu ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Inakuapisha ewe malango ya kuzimu, ewe malango ya kuzimu, ewe malango ya kuzimu, inakuapisha leo, inakuapisha leo. Inakupiga, inakupiga. Achia maisha ya watu hawa, waachie, achia kwa jina la Yesu, waachie waende, waachie wafanikiwe.
Inaapisha kila roho ya mauti, inaapisha kila roho ya mauti inayomwandama mtu huyu, inaiapisha, imwachie, imwachie, imwachie kwa jina la Yesu. Achia, achia maisha yake, achia huduma yake, mwachie kwa jina la Yesu. Majeshi, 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 majeshi yako wapi? Majeshi, iko na uwezekano uko hapo, ukijiangalia unaona tu roho ya mauti yaani ukitembea tu unasikianga mauti tu inakuandama. Jioni ya leo tunaye MP wetu ambaye ako mahali hapa, atakusaidia. Nataka uchukue hatua ya kuja hapa mbele. Yaani unasikia tu ukitembea tu unasikia mauti ni kama inakuandama. Ukisikia kuenda place fulani unasikia uoga. Yaani unasikia ukifika pale ni kama hautakuwepo. Nataka uchukue hatua ya imani kuja hapa kwa sababu tunaye MP wetu ambaye tunayempenda sana, kwa sababu yuko kwa nyumba leo, ataomba na wewe. Mtu wa namna hiyo, na kama hayuko tutaendelea. Mtu wa namna hiyo ambaye yeye akitembea tu anasikia yani mauti ni kama inamwandama. Anapopanda gari yani anasikia mauti ni kama inamuita. Mtu wa namna hiyo ndio nataka tuombe na yeye leo. Jeshi majeshi, usiogope. Yaani miujiza ya Mungu inafanyikanga kwa sababu fulani. Epi, karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo kama vile mchungaji anasema, kama uko hapo, unajua kwamba the spirit, yani kuna kitu kinaitwa sheria ya roho ya mauti na sheria ya roho ya uzima. Wakati sheria ya roho ya mauti inatenda kazi, ndio unajisikia kufa kufa, unaogopa kifo, yaani unakaa unaona kama utakufa tu, kifo kinakuandama mpaka kwenye gari. Ukiona umefika wakati ule, kuna sheria fulani inaitwa sheria ya roho ya kifo ama ya mauti, na ndio tunataka tuvunje hiyo sheria. Karibia rafiki yangu kwa jina la Yesu. Kama uko pale, naomba sasa uungane rafiki yangu hapa, nataka niombe kwa jina la Yesu. Kama hakuna mtu wa aina hiyo, naomba kila mtu inue mikono yako, sema: Bwana Yesu, kuanzia sasa ile sheria ya roho ya mauti, sheria ya mauti, sheria ya mauti inayotenda kazi kwenye maisha yangu, kuanzia sasa sheria ile ninaiondoa kwenye maisha yangu, kwa familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa nina activate sheria ya roho ya uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana sheria hizi zilitajwa na Sulemani, akasema ya kwamba kwenye ulimi wetu kuna mauti na kuna uzima, na kuanzia sasa kwa ulimi wangu na kwa kinywa changu nina activate sheria ya roho ya uzima kwa jina la Yesu, na ninakandamiza sheria ya roho ya mauti kwa jina la Yesu. Sasa anza kuiondoa na kuikandamiza ile sheria ya roho ya kifo inayotenda kazi kwenye maisha yako, kwenye familia. Baba Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, kuanzia sasa ile sheria ya roho ya mauti imekuwa activated katika maisha yake. Kuanzia sasa ninaideactivate, ninaiondolea nguvu zake kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Ile sheria ya roho ya kifo, ya roho ya mauti inayotenda kazi, inayozunguka maisha yake, kama vile Daudi anasema ya kwamba hiyo roho ya kifo ili Zunguka na ninatangaza ile sheria, ile roho inayomwandama, roho ya mauti, roho ya kifo, roho ya mauti, mauti kwenye kazi, mauti kwenye maisha, mauti ya afya, mauti ya kifedha, mauti ya ndoa, mauti ya aina yoyote, in the name of Jesus. Kuanzia sasa naiondolea nguvu zake, naiondolea nguvu zake kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Mwana Kondoo. Na kuanzia sasa nina activate sheria ya roho ya uzima kwa damu ya Mwana Kondoo, maana imeandikwa Warumi 11, Warumi 8:11 imeandikwa, ikiwa roho aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu, anakaa ndani yenu, ataleta uhuisho, uhuisho wa mwili, uhuisho wa mwili, ataleta uhuisho. Na milele tangaza uhuisho wa mwili wake, uhuisho wa roho, uhuisho wa nafsi, kupitia yule roho anayekaa ndani yake aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu. Na kuanzia sasa mauti naiondolea nguvu zake. Paulo akauliza, zi wapi nguvu zile za mauti? Zi wapi? Hazitatenda kazi tena kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye huduma, haitatenda kazi katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa nina activate sheria ya roho ya uzima kwenye maisha yako, katika fedha zake, kwenye chochote utakachokifanya katika jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza afya kwenye maisha yako. Mauti hauna nguvu, mauti hauna uwezo, in the name of Jesus. Unaonekana kusema Bwana Yesu, kuanzia sasa mauti haina uwezo na haina nguvu, maana imeandikwa, naye Bwana atatuokoa na nguvu za kaburi. Kila kaburi, kila mauti iliyokuwa tayari kunishika, kunimeza, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya nguvu za Bwana, ninaimeza mimi kwa jina la Yesu. Haina uwezo tena kwa jina la Yesu. Haitanimeza tena, haitameza familia, haitameza ndoa, haitameza fedha kwa jina la Yesu. Yesu Kristo aliye ndani yangu aliishinda, akaimeza, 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 akaimeza. E mauti, hauna nguvu, hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako sasa. Baba, nakushukuru, nasema ni asante kwa sababu ya mtumishi wako Penina. Asante kwa sababu ya neno siku ya leo, kwa sababu mauti haina nguvu na kuzimu ambayo tafsiri yake ni mateso haina nguvu tena. Watu hawatateswa na kuzimu, hawatateswa tena. Anayepita mateso yaliyotokea kuzimu, kuanzia sasa mateso hayo yakome in the name of Jesus. Mateso ya ndoa, mateso kwenye kazi, mateso kwenye biashara, mateso kwenye huduma, mateso kwenye mwili wake, kuanzia sasa e kuzimu na mateso yako na kukomesha in the name of Jesus. Na wewe mauti uliokuwa umepanua kinywa chako ili uwameze, ili uwameze, ili wachukue, ili uchukue mali zao, hauna uwezo tena. Nafunga kinywa chako katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Amen, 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 amen. Wanaotutazama online, Mungu awabariki. Mauti imeshindwa na kuzimu imeshindwa kwa jina la Yesu Kristo, amen.